Serikali imetaka mahakama ya rufaa kusitisha maagizo ya mahakama kuu ambayo yalisimamisha utekelezwaji wa sheria ya bima ya afya ya jamii ya mwaka 2023. Kulingana na wakili Fred Ngatia, mahakama kuu Novemba mwaka jana ilitoa amri ya kusitisha utekelezaji wa sheria hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto anawalaumu maafisa wa mahakama kwa kuchelewesha utekelezaji wa miradi ya serikali.
Serikali kupitia wakili Fred Ngatia imeitaka mahakama ya rufaa kutupilia mbali maagizo ya kusimamisha sheria ya bima ya afya ya kijamii ambayo mahakama ilisitisha kutekelezwa kwa sheria hiyo Novemba mwaka uliopita. Katika siku chache zilizopita, Rais William Ruto amewalaumu baadhi ya maafisa wa mahakama kwa kula njama za mradi wa serikali ikiwa ni pamoja na nyumba za bei nafuu na huduma za afya kwa wote.
Yaani nyinyi mnalipia sisi tupate bima ya afya comprehensive, alafu sisi ndio tunaenda kotini kupinga ati hii wananchi wasipate yao. How fair can that be? Nilisema na Mungu atatujalia tutatekeleza.
Mnamo tarehe 19 Oktoba mwaka 2023, Rais William Ruto alitia saini miswada minne ya huduma ya afya ambayo ilijumuisha mswada wa huduma ya afya ya msingi, mswada wa ufadhili wa kuboresha miundombinu, mswada wa afya ya kidijitali na mswada wa bima ya afya ya jamii. Mswada wa huduma ya afya ya msingi ukikusudia kusaidia kutoa mfumo wa kuimarisha huduma za afya kwa kutumia mitandao ya afya ya msingi na vitengo vya afya ya jamii. Mnamo Novemba mwaka uliopita, muungano wa madaktari nchini Kenya ulitishia kupinga utekelezaji wa mpango wa bima ya afya ya jamii, ambapo muungano huo ulipatia mahakama maagizo ya kukomesha serikali kutekeleza mpango wa utoaji wa huduma za afya kwa wote kama ulivyoainishwa katika sheria hiyo. Kupitia kwa wakili Fred Ngatia, mahakama ilifahamishwa kuwa maagizo yaliyotolewa mwaka jana mnamo Novemba yangeathiri Wakenya kwa kuwanyima haki zao za kimsingi za kiafya. Huku rais akizidi kutetea mswada wa huduma ya afya, mahakama ya rufaa inatarajiwa kutoa uamuzi iwapo itasitisha amri iliyozuia utekelezaji wa sheria ya bima ya afya ya jamii ya mwaka 2023. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.